Ulimwengu mzima upo katika swala linaloitwa la akili mnemba, artificial intelligence. Kulikuwa na tafsiri nyingi hawa neno hili, watu fulani wasema akili bandia, akili ya kubuni. Yote kwa yote, umuhimu wake ni kwamba kitu fulani, mashine inawekewa maarifa ziada ili mradi tu irahisishe watu, jamii katika maeneo husika kufanya kazi
Mhm. Na tukumbuke hayo maarifa yanatoka kwa binadamu.
kwa binadamu.
Mm.
Ingawa sasa hivi kuna mashaka makubwa. Sasa binadamu wanakuwa na mashaka na kile walichokitengeneza wao, kile walichokiumba.
Inategemea sasa hapo Sudi, na ndipo mjadala wetu utatuama hapo, ni namna gani sera, sheria zimewekwa na mifumo kuhakikisha kwamba haya yote yaliyotengenezwa na binadamu yanakwenda sawia.
Huyu ni mmoja kati ya washiriki wa mjadala huu, mtazamaji, msikilizaji katika mitandao ya kijamii, na tunayo matumaini makubwa kumkaribisha Dr. Amos, mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Sayansi ya Tanzania, COSTECH. Bila shaka Dokta, unatusikiliza.
Nasikiliza.
Dokta, haya ndio maeneo yako, sayansi, ubunifu na kadhalika. Na katika kipindi hiki ambacho kunakuwa na mashaka mashaka, nyinyi pengine ndo wakati ambapo mnaweza mkatutuliza, mkafanya tuwe na faraja.
Naam, nashukuru. Ukiangalia hili akili mnemba au akili unde inavyoitwa ni teknolojia kama teknolojia zingine, lakini imekuja kwa kasi sana. Ina sehemu zake nzuri na zile pia ambazo za hatari, lakini kwa ujumla wake kwa jamii nzima ni kwamba lazima tuitumie, hatuwezi kuikimbia. Cha msingi ni kwamba tufanye maandalizi.
Hapo katika swala la maandalizi ndio muhimu Dokta. Nikuambie tu kwamba studioni pamoja nami niko na mwenzangu Hawa Bihoga. Tutashiriki mjadala huu muhimu na majibu yako yatakuwa muhimu sana, ama kuleta tija na miongozo kwa wale ambao sasa wamekuwa na hofu. Jana na juzi kumekuwa na mkutano mkubwa unafanyika na unaendelea mpaka leo kule Ufaransa, na kumekuwa na watu wakubwa wakubwa kule. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres jana katoa onyo. Na sasa hivi ninavyozungumza, makamu wa rais wa Marekani JD Vance naye ametoa onyo kwamba jamani, tuangalie angalie. Kwa nini maonyo haya? Ndo tuanzie hapo kabla tujaja namna ya kujiandalia Africa. Kwa nini kumekuwa na maonyo haya, Dokta?
Pia kumekuwa na maonyo kwa sababu hii akili unde au akili mnemba inafanya kazi zile ambazo zamani tuliamini kwamba binadamu pekee ndo anaweza akafanya. Ndio maana amesema ni akili unde, akili mnemba, kwa maana ya kwamba inajaribu kuiga binadamu, na ni mashine, ni kompyuta, mifumo ambayo imetengenezwa, na bahati mbaya ni kwamba ina uwezo wa kufanyaje, kujiongeza yenyewe. Sasa hiyo ndo bahati mbaya iliyoko upande huo, ndo maana anasema kwamba tukue tahadhari, kwa sababu tusipokuwa makini, tusipokuwa na zile, yani jamii isipokuwa na nini msingi mzuri, inaweza ikatumika vibaya na ikaathiri jamii kwa ujumla, especially vijana, watoto wadogo. Ndio maana tahadhari inatolewa, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tukitumia vizuri tutaboresha utendaji kwa hali ya juu sana.
Na manake wakati mwingine tunaweza tukapata fikra ya kawaida tu kwamba kitu ulichokitengeneza wenyewe, yani kinyago ulichokiumba wewe kinakutisha. Hakuna namna ya kufanya udhibiti katika uwindaji, tukianzia kwa teknolojia zenyewe. Manake unazungumziwa kanuni, zinazungumziwa taratibu.
Na ukiangalia sasa hivi tunaangalia mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo ndani yake ndio kuna akili unde. Kile mapinduzi yalikuwa yakija yalikuwa yanaboresha utendaji wa kazi. Kama ukiangalia tulikuja tukafika kwenye steam engine, usafiri ukaongezeka, tumekuja tukafika kwenye hii information age, thinking imeongezeka. Sasa tuko kwenye kwa maana fourth industrial, kwa mapinduzi ya nne. Cha msingi ni kwamba ni kinyago tunakuta sisi wenyewe, lakini kina mazuri na mabaya. Sasa mazuri ukitumia vizuri yanazidi mabaya kwa asilimia kubwa sana, lakini changamoto ni kwamba tulivyoumbwa kama jamii, siku zote kuna wazuri na wabaya pia. Sote hata kama kabla ya akili unde kuwepo, pia kulikuwa na wezi, majangili na watu wa namna hiyo. Ndio maana shida pekee iliyopo ni kwamba inaingia mikononi mwa nani, anaitumiaje? Sasa kikubwa kilichopo kama sisi watenda mazuri tuongeze kasi zaidi, pamoja na kuweka mifumo, kuweka miongozo, lakini pia hata kwenye malezi, kwa sababu pia naanza kwenye malezi, kwa sababu pia shida ni kwamba hii akili unde ni nini?
Ni chombo tu kama chombo kingine cha kusaidia wewe kufanya kazi kwa ufanisi na kwa haraka zaidi. Changamoto iliyopo ni kwamba binadamu ameitengeneza katika sehemu kwamba inaweza ikajiongeza. Haiwezi kufika kama binadamu, lakini kwa sababu haina hisia, lakini inaweza ikajiongeza na kama mengine ambayo binadamu hata alikuwa akufikiria kama inaweza kuyafanya. Hapo changamoto ilipo.
Tuna hawa hapa studio, Dokta, tu labda tukusikilize hawa. Wewe mtumiaji, ni mwandishi wa habari, unashiriki katika mijadala mbalimbali na unafanya kazi na kuna changamoto ulizokubaliana nazo.
Mm.
Dokta anazungumzia tahadhari na wakati mwingine mambo yanapitiliza na kuwa sivyo katika matumizi yake.
Bila shaka Sudi, tukiangalia kama haya matumizi ya akili mnemba, sehemu ya sekta ambazo zimeathirika zaidi kwa namna hasi na chanya ni pamoja na sekta ya afya, sekta ya utengenezaji maudhui, sekta ya kilimo pia inatumika AI kwa namna pana sana. Sasa katika swala zima tunaposema kwamba ni hofu, ni kwamba ajira zinaweza zikachukuliwa kwa kiwango kikubwa na akili mnemba, lakini pia swala zima la utengenezaji maudhui, hapa ndipo kuna hofu kubwa Sudi, kwa sababu tunaona sasa hivi inaweza ikatengenezwa video Sudi unazungumza kitu fulani, kwa sababu kumbe sio wewe kabisa.
Kumbe sio mimi. Nimeona hata watu wanaojaribu kumweka mtu kwenye jokofu pengine wa maana, na ukitazama unasema fulani hatunaye, kumbe yu hai.
Mm-hmm. Kwa namna nyepesi tu, kama tayari umeona vibonzo kadhaa pengine rais wa Kenya au wa Tanzania wanacheza pamoja, hiyo yote ni AI. Lakini pia kuna swala hii inaitwa deep fake. Mm-hmm. Katika lugha hizi za akili mnemba inaitwa deep fake, ni kwamba inatengenezwa maudhui yanatengenezwa yale ambayo AI inaambiwa, unaielekeza mtengeneze Sudi akiwa studio anasema 1 2 3 4 5 studio za Deutsche Welle, na inatoa vile vile ilivyotengenezwa. Kama picha yako ya mwisho ulikuwa umevaa hivi, itatoa hivi hivi ulivyo. Kwa hiyo huo ni wasiwasi mkubwa. Sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukagundua kwamba huyu si Sudi? Hiyo ni elimu nyingine kama alivyosema dokta kwamba ni lazima tufundishe watu namna ya kutambua hii kama ni deepfake ama ni taarifa sahihi.
Dokta, unamsikiliza hawa. Nyinyi barani Africa, wewe ni mdau muhimu wa sayansi na teknolojia, mmejiandaa vipi kuweza kukabiliana na hili?
Yeah, nashukuru sana kwa mchango wa Bihoga kama mtumiaji, lakini kama alivyosema, kwa mfano kuna hizo content creation kwa maana ya maudhui. Kwa hiyo siku hizi mtandao kuna watu hao wanasema content creators, mtandaoni kuna hao influencers, wote hao wanatumia hizo mitandao ya kijamii kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo upande mmoja tuogope, kwa maana ndiyo kwamba hiyo akili mnemba imekuja inafanya kazi nyingi sana ambazo binadamu angefanya, lakini pia binadamu huyu akitumia hiyo hiyo akili mnemba anaweza akafanya kazi nyingi kwa ufasihi, kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo itaongeza ufanisi. Huo ni upande mmoja. Upande wa pili, kama alivyosema mtangazaji hapo, kuna hizi vitu kama deep fake, kuna kama disinformation, kwa maana ya kwamba taarifa ambazo sio sahihi. Lakini ukiangalia upande mmoja, ndio ni changamoto kubwa sana, na tumesikia kwenye chaguzi nyingi kwamba imetumika mitandao kupotosha. Turudi upande wa pili, kwa maana ya kwamba vijana wanapata fursa ya kutengeneza mifumo mingine ya kutambua hizo content ambazo sio sahihi. Kwa hiyo ukiangalia upande mwingine pia inafungua mwanya kwa watu pia kujitimbia, kutafuta na kusema kwamba ikitoka tu mitandaoni huko kwamba unaambiwa kwamba hii kitu lakini ni fake kwa sababu kimetengenezwa na mashine na system sio halisi. Changamoto ni kwamba nani anakimbia haraka kumzidi mwenzake. Sasa kwa Africa tayari Umoja wa Africa umeshaandaa nini miongozo, kuna kamati zipo zinaangalia masuala hayo, na especially mazingira yako tofauti, kama nilivyosema, ni zile values, kwa maana malezi na makuzi, tunatazamaje haya mambo. Kwa unakuta wakati mwingine tukitegemea sana miongozo ya nje, inawezekana pia walitengeneza kutokana na tamaduni zao na mila zao. Kwa hiyo kwa Africa pia Umoja wa Africa, African Union, wameanzisha, kuna timu tayari ipo na imeshatoa draft ya kwanza ya hiyo miongozo kuhusiana na sisi kama Africa, hii teknolojia tuiishije, tuifanyeje? Sasa kutoka pale pia nchi moja moja pia wanaandaa miongozo ambayo ina copy kutoka pale Africa ilipofanya. Kwa Tanzania tayari pia kuna miongozo kadhaa ipo imeanza kutengenezwa na tunaendelea kuboresha. Kwa mfano sasa hivi nani tuna ile nani wanasemaje, tuna miongozo kama nani I mean, sheria zinazoangalia nani cyber security kwa ujumla wake, lakini pia kuna data protection. Mpaka sasa tuna taasisi tayari imeshatengenezwa kwa ajili ya kuangalia hizo data protection. Kwa hiyo tayari kama nchi na kama bara changamoto hiyo wameiona na wanajaribu kukimbizana na muda.
Sasa Dokta, hii teknolojia ya kuweza kudhibiti uovu unaofanywa na teknolojia, maanake kuna mengi tunaweza kuzungumza hapa. Tayari sasa hivi nishasikia kwamba akili mnemba kati ya yale mataifa yanayoendelea na mataifa maskini itatengeneza wanasema uwazi mkubwa, tofauti kubwa kati ya mataifa yaliyoendelea na mataifa yanayoendelea na yale mataifa duni. Nyinyi mmeliona hili?
Hili tumeliona na niseme, wanasema ni kweli hii akili unde au akili mnemba kwamba inafanya kazi kwa kutumia taarifa zilizopo. Sasa unakuta kwa maana ya kwamba taarifa nyingi ambazo wanazitumia kufundisha hizi mashine zifanye kazi zinatoka kwa wenzetu nchi zilizoendelea. Kuna unakuta ndio maana kishatoka kutoa mfano kwa maana ya kwamba mtu mweusi akipita sura yake iwe recognized inashindikana kwa sababu mashine ilifundishwa kutumia sura ya mtu mweupe. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyopo sasa ya kwanza ni kwamba taarifa zetu ziwepo kusudi ziweze kutumika na hizi mashine kufanya mambo yetu. Kwa hiyo upande huo tusipoweza kuwekeza vya kutosha hapo, kweli tutaacha nyuma, kwa sababu tutakuwa na teknolojia lakini haina taarifa za kutosha kuweza kufanya maamuzi ambayo inafanya sasa hivi hapa. Na ndio maana nafikiri hata hapa Tanzania kupitia Tume ya TEHAMA wana mkakati wa kulifanyia kazi hilo kusudi tuwe na ya kwetu wenyewe ya Kiafrika Tanzania ambayo inatumia data nyingi za Tanzania. Kwa hiyo tusipofanya hivyo ni kweli kwamba tutaachwa nyuma.
Nitarejea Dokta, tuendelee hapo. Nitaka nimuulize swali hapa Hawa, lakini naona niendeleze kwako kidogo. Unajua, nimejaribu kudurusu mara maeneo kadha huku. Akili mnemba ni kitu ambacho kilikuwepo kwa muda mrefu, kutokana na teknolojia ndo kimeendelea, na wakati huu vijana wa sasa au wengine wenye ufahamu mdogo kuhusiana na hili wanadhani kitu kipya. Hebu tupe dokezo, mambo gani hasa? Manake wanasema akili mnemba wakati huu tulionao sasa ndio unatumika na inatumika katika baadhi ya vitu, simu ya mkononi na kwingineko. Maeneo gani ambapo mtu anaweza kugundua hiki kinachofanyika sasa ni akili mnemba, hiki kinahusisha akili mnemba?
Yeah, sasa hivi tunapoongea hapa kuna simu zipo ambazo nani, kwa maana ya kwamba mtu akikupigia simu anaongea lugha tofauti na wewe, hamhitaji mkalimani. Simu yenyewe inakusaidia kutranslate. Sasa hiyo ni akili mnemba tayari ipo hapo. Kwa hiyo kuna maeneo tayari ambayo nani akili mnemba ipo na inafanya kazi mpaka sasa hivi. Nikupe mfano mzuri kwa maana ya kwamba Tanzania mwaka jana COSTECH tumefadhili miradi kadhaa. Sasa hivi na sisi tuingie kivitendo kuwasaidia watu wetu. Kwa mfano tumefadhili mradi kati ya chuo kikuu cha Dodoma na hospitali ya Mirembe kuangalia kutumia hii akili unde hii katika kuwezesha maamuzi ya tiba kwa watu wenye ulemavu wa akili. Kwa ni kitu ambacho kipo, lakini pia tumeangalia TAKUKURU kuwasaidia kutumia hii teknolojia kufanikisha uwazi kwenye michakato ya zabuni. Hivyo ni vitu vichache tu. Kwa hiyo hii teknolojia kama nilivyosema sio mpya sana, lakini imeongeza ufanisi mkubwa zaidi. Zamani ilikuwa inatumika, lakini kadri tunavyozidi kwenda hata na nini hii mashine za kuchakata taarifa nyingi kwa haraka zimeongezeka. Kwa hiyo kinachofanyika, ile uwezo wa kuchakata taarifa umeongezeka, umefanya pia ufanisi uongezeke. Lakini kuna mifano mingi sana ambayo kwamba sio kitu kipya sana, ila kimeongeza ndani yake. Tuseme kimoja hivi, kwa maana ya kwamba haya matumizi ya viwanda ni mkusanyiko wa vitu vingi. Kwa mfano tunasema machine learning, kwa maana ya kwamba mashine ambayo inajifunza yenyewe ni kitu tokea miaka 80 kikipo, lakini kadri tunavyozidi kwenda mbele kinazidi kuboreshwa na kufanya makubwa zaidi. Nashukuru.
Hawa, umemsikia dokta hapa. Turejee kwako, umetaja kilimo na athari zake.
Mm. Mm.
Pengine watu wa kilimo wanaweza wakaathirika vipi kwa mfano?
Kuna katika baadhi ya kuathirika kwa namna chanya katika upande mwingine kwamba kuna baadhi ya wakulima ambao walikuwa wanakwenda kufanya kilimo katika maeneo ambayo pengine hayajapimwa kwa kiwango hicho, lakini kwa kutumia teknolojia hii ya AI wana uwezo wa kupima udongo. Tumeona Kenya wanafanya hivi kwa hivi sasa, wanapima udongo na wanajua hapa ni zao gani ambalo linaweza kufaa kwa ajili ya hicho kilimo. Lakini pia katika utambuzi wa ramani ya kilimo katika maeneo husika, mashamba. Kwa hiyo AI inatumika kwa kiwango kikubwa sana katika kutambua ramani za maeneo ya kilimo. Lakini nitarudi nyuma kidogo Sudi, kuhusiana na swala zima wakati unamuuliza daktari kuhusiana na uhifadhi wa data katika ili ombwe baina ya mataifa yaliyoendelea na mataifa yanayoendelea. Hii kweli ni changamoto kubwa, na bila shaka mataifa ya Africa yanatakiwa kuja pamoja na kutengeneza sera za pamoja, kama sasa hivi daktari alivyosema Africa inavyochukua hii hatua. Tukiangalia, ukichukulia mfano ChatGPT pamoja na DeepSeek, hizi zote ni zinatoka katika mataifa yaliyoendelea. Kwa mfano, ukiuliza DeepSeek kuhusiana na siasa za China, haiwezi kukwambia moja kwa moja kwa sababu China imedhibiti taarifa kuhusiana na siasa zake na baadhi ya taarifa kutoka China. Lakini ukiuliza kuhusiana na siasa za barani Africa, itakupa kwa urahisi na kwa upana wake. Kwa hiyo nadhani kama tume hizi za kisayansi za mataifa ya Africa zikija pamoja na kutengeneza namna ambayo wanaweza wakadhibiti taarifa, kwa sababu si zote zinapaswa kutoka, inaweza ikaleta tija.
Dokta, umemsikia hawa?
Yeah, nimemsikia of course, kama alivyosema kudhibiti zile ambazo zitakiwa kutoka, lakini pia zile ambazo zitakiwa zitoke kwa wingi, kwa sababu upande mmoja ni kweli ukiuliza nani hiyo DeepSeek, taarifa za chini haitakupa kwa sababu zimezuiwa kutoka, lakini wakati huo huo ukiuliza zile ambazo zinatakiwa zitoke zipo in excess, kwa hiyo itakwambia kwa upana to the detail. Sasa kwa Africa utakuta kwanza, kama ulivyosema kwamba hii inaongeza mwanya kati ya bara na bara, lakini pia tokea mwanzo, kumbuka tulikuwa na ile digital divide kidigitali, kwa maana ya kwamba mataifa yaliyoendelea yameendelea sana kidigitali, sisi tuko nyuma. Sasa ukiongeza na hii hapa, kwa maana ya kwamba kama nimekueleza mfano China sasa tunaambiwa kwamba mitaani kuna nini, kuna kamera, mtu akipita wana picha ikiangaliwa kama ni mwizi au anadaiwa benki, taarifa zitaenda mara moja bila yeye kujua, sababu sura yake inaonekana. Sasa kwa Tanzania huwezi kufanya hivyo kwa sababu kwamba hizo sura za Watanzania wote hatuna bado, lakini pia wakati mwingine pia miundombinu, umeme kule vijijini haujafika kila sehemu. Kwa hiyo pia inachangia kufanya vitu vichelewe kidogo, lakini at the same time kama nilivyosema kwamba tukizuia kila kitu kwa uoga, kwa maana ya kwamba wenzetu watatumia, ina maana nikupa mfano mzuri, wale wanata nyingi, kwa sababu nani, kwamba sisi tuna utumizi wazuri sana wa hizi mitandao ya kijamii, si ndio?
Ndio, WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter na TikTok.
Lakini lakini hatulipishwi. Kwa nini hatulipishwi? Kwa sababu tukitumia sisi tunatoa taarifa. Kwa zile taarifa ndio zetu anazitumia kulisha hiyo mitambo ya kwa ajili ya hiyo na fourth industrial revolution, lakini pia kufanya biashara zao kwenye matangazo na vitu vingine. Kwa hiyo kurudi nyuma sana, kwa maana kwamba hizi taarifa data wanasema ndo nini, ndo mfalme kwa sasa hivi. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba Africa zile za kuzuia tuzuie, zile za kunani za kuweka kwenye public tufanye kwa ukubwa kusudi sisi tuweze kuonekana kwenye ramani hiyo.
Dokta, kwa kumaliza, ninyi wadau, wewe mwanasayansi, mna wasiwasi gani katika wakati huu wa uwepo wa teknolojia hii ya akili mnemba kama nchi wa Tanzania? Wasiwasi wenu uko wapi?
Wasiwasi wetu ni kwamba kama tusipoongeza kasi na sisi ya kunani ya kushiriki kwenye hii teknolojia tutabaki nyuma. Huo ndio wasiwasi wetu, kwa sababu itafika wakati hata wewe unabaki kutumia vya wengine, sasa kwako huna. Kwa hiyo ndo maana kwamba ushauri wetu kwa serikali na kwa kila mdau ni kwamba muda ni sasa tushiriki, na pia katika hilo ndio maana tunasema kwamba kama COSTECH vijana wengi tumewasupport, tunaendelea kwa support na hata watafiti pia kwenye hizi tunasema kwamba emerging technologies, kwa sababu ni muhimu sana kushiriki hata hivi.
Dr. Amos, mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Sayansi ya Tanzania COSTECH, ni kushukuru kwa kushiriki kipindi hiki na nikutakie heri na mchana mwema, eh?
Asante sana na kwenu pia, asante sana.
Shukran. Hawa tuna la ziada hapa.
Asante.
Bila shaka tumemsikia dokta na yale ambayo amesema, na wewe umetoa mchango wako, eh?
Bila.